Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo. Hii hapa ni show mpya, kipindi kipya kabisa. Kwa mara nyingi sana mmekuwa mkituomba tuweze kuonekana hivi, tukizungumza maswala mbalimbali kuhusiana na stories za kimataifa. Kwa kipindi kirefu Sma amekuwa akifanya kupitia Fuse Military, X-Files na zingine, lakini hivi karibuni Ali Masubi amekuwa pia akiweka nguvu yake katika hizi habari za kimataifa, na kikweli tunashukuru kwa namna ambavyo umekuwa tukupokea vizuri sana tunachokifanya. So leo tumeongeza jeshi jingine tena, tumeongeza mwanajeshi mwingine kwenye crew hii. Yeye amekuwa pia kwenye vipindi kadhaa vimeanza kuruka vya Chimbo ambavyo huwa vinaruka Clouds FM. Kabla hapo Terminal kwa muda mrefu sana Henry Munuka alikuwa ni co-host pia akiwa na Harris Kapiga, lakini pia kwenye show ya Chimbo ambayo pia inaruka Clouds na hapa SNS, Henry ni co-host pia. So yeye ameunganika pia kwenye crew ya kipindi hiki kipya ambacho tumekipa jina GPS, Global Positioning System. GPS ukisikia, Sma, wewe ni mtu wa tech, ni kitu gani kwa mtu ambaye labda ndio amesikia kwa mara ya kwanza, kitu ambacho najua ni wachache sana hawajui GPS?
GPS kwa ufupi ni mwongozo. Kazi yake ni kukupa mwongozo. So nimependa sana ili jina kwamba ni kipindi ambacho kinakupa mwongozo kuelewa kinachoendelea duniani.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Sasa naamini kabisa kwamba pamoja na kwamba Sky mnamfahamu kwa muda mrefu, sawa, DJ Sma na Ali kwa hivi karibuni, wengine of course mnafahamu sauti zaidi. Ali, wengine walikuwa wanasema huyu jamaa yuko nje, ni yeye anasikia kwenye simu tu. Kwa hiyo nataka kila mmoja ajitambulishe ni nani. Sma wanamfahamu, lakini kuna wachache hata 5% leo ndo wanaweza kuwa wamekuona kwa mara ya kwanza.
It's very true.
Kila mtu atoe introduction yake, yeye ni nani na anafanya nini.
Sawa. Nianze kwa kusema kwamba mimi sio mwandishi wa habari, mimi sio msomi, sio mtaalamu. Ni mtu ambaye Mungu amenijalia akili na ni mtu ambaye napenda na nawekeza muda mwingi sana kufuatilia watu ambao wanajua hivi vitu, na ninajitahidi kwa kidogo nilichonacho kushare kwa na wenzangu hapa SNS. So vitu ninavyodeal navyo, najulikana kwanza mimi ni DJ, a professional DJ, na ukiacha hiyo na deal na tech, ukija kwenye geopolitics na vingine ambavyo wafuatiliaji wetu wanajua mambo ya madiko diko, vibaragayosi.
Vibwaga Yose anapenda kupika huyu bwana.
Maana siku ile Baby Sky alicheka sana alivyosikia alivyotemka. Kwa hiyo kwa ufupi hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo ninavifanya.
Okay, Henry ana vyeo vingi sana lakini aviseme mwenyewe.
Yes, wana SNS, kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye Chimbo, nimekuwa nikijitambulisha kwanza kama wakili, ndio taaluma yangu ambayo nimesomea, wakili wa kujitegemea. Nafanya zaidi kazi zangu za uwakili, lakini passion ziko nyingi, ikiwepo passion ya kuhost, kwa hiyo nafanya pia hosting Clouds, lakini pia na hapa SNS. Lakini pia ukiachana na hivyo, pia tunafanya ujasiriamali hapa na pale, ila pia ni mdau wa masuala ya siasa, siasa za ndani na siasa za kimataifa. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye napenda kujifunza kila siku, kwa sababu najua tunaishi kwenye dunia ambayo inabadilika na ina vitu vingi. Kwa hiyo naweza nikasema ni mwanafunzi wa kudumu wa dunia hii. Kwa hiyo kuwepo pia kwenye jukwaa la GPS la SNS, nashukuru, it's an opportunity, ni kitu nilikuwa natamani kukifanya muda mrefu. Huwa nafuatilia mwenyewe, sizungumzi na mtu yoyote sana sana nyumbani labda.
Jipu linapasuka sasa hivi, sasa limeiva.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nimekuwa nikilifuatilia toka nikisoma form 2 nafikiri. Angalia sana taarifa, fuatilia sana hivi vitu, lakini sijawahi kupata nafasi ya at least kuweza kuni. Nimefanya kwa ndani, nimefanya sana hasa kwenye nyakati za chaguzi na vyombo mbalimbali. ITV walikuwa wananitumia sana kama analyst wakati wa uchaguzi mwaka 2020, nimefanya sana pale, na baada ya hapo Lakini sijawahi kufanya kwenye level hii ya geopolitics, hasa kwenye hili eneo la kimataifa. Kwa hiyo nafikiri nitajifunza pia vingi kutoka kwa Sma na ndugu yangu Ali hapa.
Oh.
Nimekuwa nikiwafuatilia, mimi pia ni mdau mkubwa sana wa kile ambacho wamekuwa mkikifanya.
Okay.
Yes.
Na sisi tutajifunza kutoka kwako.
Nani part ya uhadhiri hujaisema lakini.
Ah, yes.
Yeah.
Mambo ni mengi.
Yeah, nimekuwa pia nikifundisha chuo kikuu hasa Faculty of Law kwa muda mrefu, japokuwa sasa hivi niko kwenye leave kwa sababu kuna mambo mengine yanani keep tight kidogo, lakini pia nina experience ya miaka zaidi ya 7 na ni kufundisha hasa kitivo cha sheria. Yes.
Kuna comment moja niliona Instagram sema, bana lecturer alikuwa mkali sana huyu.
Hapana.
Mkali sana wewe mzee.
I mean ukali sio sawa.
Kwa anatembea na bakora nini?
Maana italeta hiyo implication kwamba baba anatembea na bakora. Hapana, ni ule userious tu na kazi.
Assignment lazima zifanyike.
Yani kwamba assignment nikikupa, nimekupa siku 3, unipe ndani ya siku 3.
Yeah.
Hujanipa siku 3 tunazinguana.
Unakosa max.
Piga
Hivyo, yani ni hivyo. Sasa unajua sisi wa Tanzania Kaskai hatujazoea sana strictness. Japokuwa maisha ndo anachokitaka.
hatuna discipline.
Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anataka uwe na discipline ya mambo, lazima utamuona mkali. Ni kama mshua ambaye anataka uende on point.
Yeah.
Saa 12 nyumbani umetoka umefanya hiki. Oh, huyo watu tunaita mshua huyo mnoko.
Yeah.
Lazima uitwe mnoko. Kwa hiyo hivyo, lakini I understand kwamba tuko kwenye nchi ambayo tuna watu tuna maoni tofauti. Niliona yule nani mwanafunzi wangu actually.
Yeah.
Lakini so good, yeah.
Ah, yeah.
So good.
Sawa sawa, bila shaka mmefahamu Henry. Bana Ali Masubi, nani wewe mwenzetu?
Yeah, wana SNS kama alivyosema Brother Sky hapo, mimi ni naitwa Ali Masubi, Ali William Masubi Chimaguli. Mimi ni mkulima, mjasiriamali mkulima, nimekuwa nafanya kilimo kwa muda mrefu, lakini nikawa nimepumzika kidogo. Sasa hivi nikawa nimeamua kupursue biomedical engineering, yani kwenda kusoma biomedical engineering hapo chuo cha DIT. Kwa hiyo kilimo kidogo nimepumzika, lakini ni kitu ambacho nakijua in and out. Nimefanya aina za vilimo vingi sana. Nimelima vitunguu aina zote by irrigation, kwa kutegemea mvua za asili, lakini pia nimelima alizeti na ni large scale kwa sababu kilima kuanzia eka 20 30 hiyo ni large scale. Nimefanya, kwa hiyo nime katika ile thamani ya mnyororo wa kilimo au kilimo, I mean kilimo nimefanya vyote, nimelima, nimekamua kama alizeti, nimefanya value addition, nimekamua, nikauza mafuta, nikauza mashudu. Kwa hiyo nikawa nimeacha kidogo, lakini watu wanaweza wakawa curious kwa nini? Kwa sababu kilimo kama hauna nguvu ya kutosha, enough capital, inakuwa ni changamoto kidogo. Sasa nikaamua kupursue hichi kitu kwa sababu pia ni kitu kizuri ukiwa una knowledge fulani. Kwa hiyo sasa hivi nipo nafanya biomedical engineering hapo DIT. Lakini mbali na hivyo, ukija kwenye geopolitics, kwenye mambo field mbalimbali za kidunia, kuna siku tumefanya pia mambo ya astronomy ambayo inakuwa ni sayansi ya anga za mbali. Kwa hiyo field nyingi nyingi, pia field za mambo kama ya afya kidogo, lakini ukija kwenye geopolitics mimi ni vitu ambavyo nimekuwa najifunza muda mrefu sana, miaka mingi sana, kama alivyosema hapa Mwinuka, unajikuta unavisoma vile vitu lakini unakosa sehemu ya kuvitoa. Lakini Brother Sky ametupa opportunity, ametupa nafasi tuweze kuwajulisha hivi baada ya yeye kujiridhisha na kuona kwamba tulivyo navyo vinatosheleza, yani kwamba we are good, sisi tuko vizuri kwenye hii field ya haya mambo ya siasa za kimataifa. Kwa hiyo mambo ni mengi kama hivi tunaona kunakuwa kuna vita mbalimbali vinaendelea, kuna maeneo yale ya mtifuano kama huko kama Uchina, Middle East na wapi. Ni mambo ambayo Watanzania, wasiokuwa Watanzania ambao wanafuatilia SNS wanakuwa wanahitaji kuyafahamu. Na ndio maana tukawa tumepata nafasi hii katika hii platform ya Simulizi na Sauti chini ya Brother Sky, lakini pia katika hii segment ambayo tutakuwa wote ambayo ndo the GPS segment. Kwa hiyo na imani tutakuwa tuna share kwenu na nyie pia mtapendezwa na content hizi ambazo tutakuwa tunatoa.
Yeah. So hawa ni wafuatiliaji wa vitu vingi. Kwa hiyo usishangae, maana nimekuwa nikiona wana SNS wanamshangaa Sma, mbona unajua kila kitu? Wanamshangaa Ali Masubi, mbona unajua kila kitu? Jamani, kwa nini Watanzania tunajichukulia poa. Yaani kuona mtu anajua hivyo vitu, sio vitu vipo mtandaoni na unasoma, unaangalia taarifa habari, unafuatilia, au ni maisha yako.
Yeah.
Kwa nini mtu anayejua michezo anajua hizo game, ligi zote, mbona ushangai?
Ligi zote.
Kwa nini hivi vitu watu wanashangaa?
Yes.
Like it's very
Ni vipaji Mungu anakupa, yani unajua.
Yeah.
inashangaza ujue.
Yes.
Yeah.
True.
Yeah.
Hizo comments wanaziona na zinanishangaza kidogo.
No.
Na kitu kimoja ambacho ukiangalia wote tulichokisema, kuna baadhi ya comment tunakutana nazo wanadhani hivi vitu ni mtu unaweza leo ukasoma ukaanza kuviongelea.
Hapana.
Wote walichoongelea kwamba wana miaka na miaka na miaka ya kufuatilia. Mimi nakumbuka hivi vitu nimeanza kufuatilia rasmi 1990, nilikutana na gazeti moja lilikuwa linaongelea New World Order. Since then nilikuwa Kisumu, Kenya. Ndo nikaanza kufuatilia. Kwa hiyo ukifuatilia wote wanakuambia kwamba wana miaka. So pia watu wanatakiwa waelewe, huwezi ukaamka tu ukaingia kwenye internet ukasoma na ukaanza kuchambua.
Yeah.
So it's an accumulation of years, miaka mingi mpaka uweze kuja kuwa na
Yeah.
Very good.
kalevo ambapo tunajua kuna watu wametuzidi sisi. Lakini at least unaweza ukatoa kitu ambacho kikawa kinaeleweka.
Sawa, so GPS itakuwa ni show ambayo inakujia mara moja kwa wiki na tunazungumzia masuala mbalimbali yanayotokea duniani, kisiasa, kiuchumi na vitu mbalimbali.
Ndio.
Leo tunazungumzia ziara ya rais wa Urusi awamu ya tano sasa, akiapishwa hivi karibuni tu, Vladimir PUTIN, ambaye alikwenda China, alikwenda Beijing kwenda kukutana na swahiba wake Xi JINPING. Ikiwa ni ziara yake katika interview ya miezi kama 7 tu, au sio?
Yeah.
Iko karibu sana. Kwanza kabla kuanza kuwauliza maswala kadhaa hapa, nataka ni kila mmoja kwa muda mfupi kidogo tu, ziara kama hii ya PUTIN kwa nini imekuwa mapema tu, hata wiki haijamalizika baada ya kuapishwa kama rais wa awamu ya tano kwenda China? Tuanze na Henry.
Well, kwanza lazima tuangalie positioning ya China pamoja na Russia kwa muda mrefu sana. Kaka Sky. Hizi ni nchi ambazo zina mahusiano ya kidiplomasia na ya kiurafiki ya muda mrefu sana. Mahusiano ambayo yana takribani miaka 75 pengine. Kwa hiyo message ambayo tunaipata sisi wafuatiliaji wa masuala ya kimataifa ni kwamba rais anapoapishwa, alafu soon baada ya kuapishwa ziara yake ya kwanza anaenda kwenye nchi fulani. Kwa Wamarekani wao wanafahamu rais huwa anaenda kumuona Uingereza pale, huwa anakwenda kumuona mfalme au malkia. Ile ina signify, yani inaonyesha hawa watu wana mahusiano ambayo yako very strategic, ni ya kimkakati na yenye heshima kubwa sana. Kwa hiyo PUTIN kwenda China anajaribu kutuma ujumbe kwanza kwa Uchina wenyewe, lakini pia na kwa dunia nzima kwamba yeye na Mchina, kuna wengine Waingereza wanatumia neno bromance, yani ni watu ambao wana mahusiano makubwa ya kimkakati na ya karibu sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikakisema kwa haraka kwamba huwezi ukaenda sehemu ambapo kumbuka PUTIN ana arrest warrant ya ICC. Kwa hiyo haendi tu kila nchi. Na zipo nchi of course anaweza kwenda, lakini yeye alisema nikishaapishwa, of course my first state visit itakuwa ni China, Beijing. Kwa hiyo maana yake hii inaonyesha, inatuma tu ujumbe kwamba mahusiano kati ya Uchina na Urusi ni mahusiano makubwa sana na yenye heshima, na kwa wasiojua kama tulivyosema ni mahusiano yana decades zaidi ya 7.5, maana yake zaidi ya miaka 75.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaelewa hawa ni watu yani unaweza ukaenda mbali ukasema ni kama ndugu fulani tu, tofauti labda ni race huyu anatokea wapi, lakini ni kama familia moja. Yeah.
Sawa sawa. Kila mmoja hiyo aieleze kwa ufupi tu why imekuwa mapema. Tuanze na Sma.
Okay. So ni kama alivyosema ni kwamba rais anapoingia madarakani, sehemu ya kwanza anaenda kuzuru huwa inatuma ujumbe mzito sana kwa the rest of the world. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, kwamba anaonesha solidarity na umoja wa kwanza na nitaigawa sehemu mbili kwa ufupi kabisa, ya nchi kwa nchi kwamba China na Russia wana uhusiano wa karibu sana wa kistrategy, lakini pia individual PUTIN na Xi JINPING urafiki wao uko very strong. Kwa hiyo ni ujumbe tu, kwa sababu kwenda kwake sio kwamba wanaenda kuongea mambo mengi, huwa maongezi asilimia kubwa yashaongelewa kwenye back channels, mawaziri wao washapigia kila kitu. Kwa hiyo pale wanaenda as a symbolic Kuonesha tu uhusiano wao, na ukizingatia tu juzi Xi JINPING katoka katika nchi za Ulaya kaja, kwa hiyo kuna information kaja nayo na huku, yani nadhani ni formality, hamna kitu kingine zaidi ya it's a symbolic trip.
Okay.
Yes.
So, Ali, tuanze na hii. Kuimarika kwa uhusiano kati ya China na Urusi kuna badilishaje geopolitics, mandhari ya kijiografia ya kiulimwengu na kisiasa na mambo kama hayo?
Mandhari inabadilika pakubwa sana. Mandhari ya geopolitics inabadilika pakubwa sana kama alivyogusia Mwinuka. Hii sio alliance kama alliance nyingine zilivyokuwa zimezoeleka. Tumezoea kwamba kuna alliance nyingi, unaweza ukasema friendship, unaweza ukasema military alliance zipo duniani nyingi. Kuna AUKUS ambao ni Australia, United States, ya, na Canada kama sijakosea. Ni alliance ambao zipo nyingi sana, lakini hii imekuwa special sana na tunaweza tukasema ndo alliance kubwa, yani ukiangalia katika history ndo alliance kubwa sana kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 60 au 70 baada ya vita vya pili vya dunia, baada ya alliance ya United States, yani Marekani na United Kingdom. Wakati huo United Kingdom kabla vita hivyo ndo alikuwa super power, wakaja wakaungana na Marekani, kama hivi tunavyoona China sasa hivi na Russia wanaungana, lakini haikuwa katika ukubwa huu ambao tunaona hizi nchi mbili zimeungana, kwa sababu China ni taifa kubwa sana sasa hivi, wana GDP ya zaidi ya trilioni 17. Lakini at the same time unakuja wakati huo unakuja unamuona Russia sio wa kumbeza, ni mtu ambaye ukiongelea kwenye military, tunasema ile weapon race, yani military race, ni taifa ambalo lina teknolojia kubwa sana. Kwa hiyo ni uhusiano ambao umekuwa ni mkubwa sana, na unaweza ukaona ukitaka kujua ukubwa wake unaweza ukaona kiasi gani pia mataifa yamepambana kuzuia uhusiano. Tunaona Amerika wamepambana sana. Alianza Janet Yellen ambaye ni Secretary of Treasury, yani kama ni waziri wa fedha wa Marekani, alienda pale. Baada ya muda tukaja tukaona akaenda Antony Blinken akafuatia. Yote hiyo ni nini? Kwenda kuwapa vikwazo. Na tunaona muda mfupi baadaye tunaona vimekuja hivi vikwazo vya tarifa. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo ni makubwa sana na yana maana kubwa sana. Kwa hiyo nadhani tutakapozidi kuwa tunaendelea na hii conversation tutaona yana maana kubwa kiasi gani katika kila nyanja, Kwa hiyo ni mahusiano makubwa sana. Na ukitaka ujue hilo utaona Putin watu aliongozana nao. Putin kaenda na watu wengi sana. Kaenda na watu wengi sana. Ameenda na Sergei Shoigu ambaye sasa hivi kabadilishwa kitengo, ameenda na Belousov nadhani, jina lake ndo hilo sijakosea, waziri mpya wa ulinzi.
Ule waziri mpya wa ulinzi.
Muda huo kaenda na waziri wa mambo ya nje Lavrov,
Lavrov.
Lavrov said.
Yeah.
umeona, ameenda sijui na mkuu wa benki kuu, ameenda na watu wazito, yani ilikuwa ni watu wazito, na of course kuna mambo mengi sana yameongelewa hapa. Nadhani katika ile call conversation tulioifanya ulituambia tujaribu kupredict na tukawa tumepredict vitu vile vilivyoongelewa. Kwa hiyo I think tutakapokuwa tunaendelea na wachambuzi wenzangu tutakuwa tunavigusia.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, so tuangalie kiuchumi. Nataka nijue tukianza na Henry, manufaa gani ya kiuchumi yanakuwepo katika uswahiba huu wa Urusi na China?
Okay. Manufaa ni makubwa sana. Kwanza tunatakiwa tuelewe kwanza realities ambazo ziko sasa kwenye nchi zote mbili, Urusi na Uchina au China. So Urusi ni nchi ambayo sasa hivi in fact imeingia kwenye rekodi ya kuwa nchi yenye vikwazo vingi duniani, zaidi ya vikwazo 10,000. Alikuwa yupo North Korea, nafikiri na Irani ndo wanashindana. Lakini Urusi as we speak ndo amekuwa taifa ambalo limewahi kuwekewa vikwazo vingi vya kiuchumi toka dunia hii imeumbwa.
Imeumbwa
Kwa hiyo you can understand ni nchi ambayo ipo kwenye eneo la kiuchumi, maana iko kwenye tafakuri kubwa.
kubwa.
Na ukiangalia pia Uchina ni taifa ambalo linashindana na pengine kuna baadhi ya maeneo ameshambiti Marekani. Kwa hiyo kwenye uchumi China anaangaliwa kama ni threat kwa maana ya Europe, kwa nchi za Ulaya, lakini pia ni threat kwa Marekani. Kwa hiyo ile dominance ya Marekani ya yeye kuwa mbabe zaidi kiuchumi, yeye kuwa mbabe kwenye maeneo yote, inakuwa threatened na existence ya China. Sasa huyu Mchina Anaangalia ni namna gani ana capitalize kwenye changamoto ambazo Mrusi anazipata, kwa sababu masoko ya Urusi ya bidhaa zake nyingi sana kwenye nchi za Ulaya na Marekani yamepungua, yameshukwa sana, na baadhi ya vitu hawafanyi kabisa. Lakini kumbuka, Uchina yeye ana watu wengi sana, ana watu takribani zaidi ya bilioni 1 na kitu.
Sana.
Kwa hiyo yeye anachokiangalia ni kwamba kama Urusi hana masoko mengi ya bidhaa zake, maana yake ni kwamba mimi nakuwa ni alternative market, na akiwa ni alternative market na Urusi hana kwa kuuza kwingi, maana yake ana uwezo wa kubagain vizuri zaidi kibiashara. Kwa hiyo kwenye mlengo wa kiuchumi unaweza ukaona Urusi anahitaji alternative ya bidhaa zake, anahitaji alternative ya kupata pia baadhi ya items za kuendelea kufanya masuala yake mengi ambayo anayofanya kwenye silaha na uchumi kwa ujumla. Kwa maana yake wanahitajiana kwa sehemu kubwa. Na naweza nikasema ukiangalia kwa jicho la ndani sana utaona Urusi anamuhitaji sana China sasa hivi. Yaani anampa soko la ziada, na hiki ndo kitu kimemfanya Urusi iwe ni nchi ambayo inaendelea kukua na ukuaji wa rate ya ukuaji wa uchumi mkubwa kutokana na forecast za IMF, tofauti na watu walivyo expect. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kukosa masoko ya Ulaya na Marekani, amepata alternative ya masoko ya Asia, Mashariki ya mbali ya Asia pamoja na nchi za Kiarabu. Kwa hiyo kwenye eneo la uchumi unazungumzia sasa hivi trade volume kati ya hizi nchi mbili, kaka Sky, imefikia dola bilioni 240 za Kimarekani. Ongezeko toka kabla ya vita Ukraine kuanza, kwa sababu vikwazo vimekuja baada ya vita Ukraine, ni ongezeko la asilimia 64. Sijui asilimia 64 ndani ya huu muda mfupi. Kwa hiyo you can understand kwamba China imekuwa ni soko mbadala, China imekuwa ni eneo mbadala la kiuchumi la Urusi, na anampa backup. Kwa maana hiyo anampa cover au anatoa cover kwenye uchumi wa Urusi ambao pengine tukichukulia kwamba biashara yake na Uchina isingekuwa vile ambavyo ilikuwa au ingekuwa kama ambavyo ilikuwa mwanzo, maana yake angekuwa ana eneo kubwa sana la kupoteza kwenye uchumi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia wanabebana kiuchumi, na hata mijadala ya Putin na Xi ukifuatilia, wameendelea kufikia hatua ya kusema kwamba sasa wanataka wapunguze, of course wamepunguza kwa asilimia zaidi ya 70, 80 ya utegemezi wa matumizi ya dola. Kwa hiyo sasa hivi wanatumia Russian rubles na yuan ya China kama medium of exchange ya biashara zao wanazozifanya. Kwa hiyo kwenye eneo la uchumi maanake wana ushield uchumi wa China na uchumi wa Russia dhidi ya threats ambazo zimekuwa zikitoka upande wa magharibi, hasa ikiongozwa na Marekani na washirika wake mbalimbali wa Ulaya. Yes.
Okay.
Yeah.
Smile, unaweza kuongezea kitu hapo?
Ndio. Unajua inabidi pia turudi nyuma tuangalie kwa nini Mchina na Mrusi, au back then Mchina na Msoviet wana uhusiano. Ni kwa sababu ya a common enemy. Kwa maana kwamba Mchina amekuwa anapigwa vita na West akiongozwa na Marekani, same thing with Russia na enzi zile Soviet. Kwa hiyo they have a common enemy. Na kuna kipindi cha nyuma walikuwa wana kati yao, kwa sababu kama walivyosema ina muda mrefu sana tangia 50s 40s kwenda nyuma. Walikuwa na baadhi ya misuguano yao, lakini as kadri wote tunafahamu, ukiwa isolated watu wanakutafuna zaidi unapokuwa, lakini mkiwa wamoja, kutokana na vast natural resources na uwezo alionao Mchina na Mrusi na technology ya kijeshi pamoja na ya kawaida pamoja na human capital. Na sasa hivi back then Mchina hakuwa na economical capital, alikuwa na human capital, so imewapelekea mpaka sasa hivi. So Mchina, kurahisisha tu mambo, Mchina yuko vizuri sana kwenye upande wa kiuchumi na kiteknolojia hizi za consumer na baadhi ya electronics, ila hana global influence kama alionayo Mrusi. Mrusi inapokuja Afrika, inapokuja Middle East, inapokuja South America, kule kote Mrusi ana influence kubwa sana. Kwa hiyo wanashirikiana kwa pamoja ili wote wawili waende pamoja. So uhusiano wao una mambo mengi sana, na Mrusi chini ya Putin inajulikana ni mtu ambaye yuko loyal tangia tumeangalia nchi kama Syria aliingia kwa support, tukaingia Venezuela na nchi zingine. So Mchina naye yuko kwenye pressure, japokuwa sio imminent, lakini majenerali wa Kimarekani walishasema kufikia 2027 tutabidi tupigane vita na Mchina.
Kwa hiyo ana military threat ambayo ndo kama wamesema ambazo wameziunga. Moja ni AUKUS ambayo ni Uingereza pamoja na Canada na Australia na Marekani huko na baadhi ya miungano mingine. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa Mchina naye atahitaji military backup ya Mrusi. So they both know na wanaelewa na wanashirikiana ili wasonge mbele na sehemu yote, mfano kama hizi nchi za Kiafrika ambazo Mrusi sasa hivi yupo, it's only a matter of time utaona Mchina amekuja kwa sababu ana financial might na atakayemuingiza ni Mrusi. Umeona eh? Na Middle East huko is the same thing. Kwa hiyo kwa ufupi uhusiano wao ni tegemezi na ni kwa sababu wana common enemy na wameelewa tukishirikiana ndio tutakavyotoboa. Kwa ufupi kabisa.
Okay, unataka kuongeza? Yeah.
Kibiashara mimi nitakazia tu aliposema Mwinuka kwamba wale jamaa wawili China na Urusi, ukiongelea bilateral trade, yani volume yao, yani ile mabadilishano ya nchi na nchi, inamaanisha wafanyabiashara wa Urusi wauze China na wa China wauze Urusi, kwa sababu ndio maana nilisema hii ni big military alliance kutokana na nchi zile ukubwa zilizonazo wa kiuchumi, resources. Unamuongelea Russia ni nchi ambayo yenye resources nyingi sana, hasa mafuta, lakini pia na natural gas ambayo ni bidhaa muhimu sana. Kwa hiyo sasa ni mabadilishano kwamba Russia yeye anauza natural gas, anauza mafuta ambayo tunajua anauza kwa bei ambayo ni nzuri sana. Anauza cheap ambao wanunuzi wakubwa ni China na India. Lakini hata wewe pia unaweza ukanunua, lakini as long as unaweza kumudu pressure ya wapi? Pressure ya United States. Kwa hiyo na washirika wake. Kwa hiyo sasa ile trade volume ni 240, thamani yake ni 240 US dollars, billions hizo. Sasa what special, kitu gani ni special kuhusu hii amount? Wameifanya kwa pesa zao yani pesa zao za ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona cha kwanza wameshavuka kile kikwazo cha, kwa sababu nchi nyingi ulikuwa huwezi ukatumia pesa zaidi ya dola. Kwa hiyo sasa walichokifanya wanatumia pesa zao za ndani. Kwa hiyo kiuchumi hapo unaweza ukaona imekaaje. Lakini pia bidhaa gani? Tunajua kwamba Urusi baada ya kuwa hivi vikwazo vimetokea, makampuni mengi yalifanya ile exodus yakawa yametoka. Makampuni zaidi ya maelfu, zaidi ya 2000, si Coca-Cola, Zara, makampuni yote unayojua wewe ambayo kwa wenzetu unajua sisi kama sisi utaenda sokoni utanunua nyanya, utaenda Kariakoo utanunua nguo. Wenzetu vitu vyote vile vinakuwa vinaendeshwa na maduka makubwa, mabrand yale makubwa, McDonald's, unataka kula, unataka kunywa cafe, utaenda ile Starbucks cafe. Kwa hiyo wale wote wakawa wamefanya exodus. Kwa hiyo ukija kwenye let's say soko la magari, yale magari ambayo Urusi alikuwa anatoa kwenye nchi alizokopa kama Ujerumani wapi, yale magari yote sasa hivi Chinese companies ndo wamefunga, yani wanauza magari yao na yanaondoka sana. Ndio tunaweza tukasema kama gari kama Haval series ambayo ni ya kampuni ya General Motors, Great Wall Motors, sio General Motors, Great Wall Motors. Kwa hiyo imekopo ni bilateral ties hivyo na mabadilishano ya bidhaa. Kwa hiyo kwenye kiuchumi mpaka hapo nadhani wafuatiliaji wanaweza wakawa wameona ni mahusiano makubwa kiasi gani. Wote wakitele, na ni mahusiano ambayo yameenda na kuwa, graph inapanda, haishuki.
Yeah.
Kutoka kwenye dola kwa zaidi ya asilimia 80, asilimia 60. Kwa hiyo alikuwa chini sana, lakini sasa yamepanda sana, na sababu ya kupanda sana ni kwa sababu wa China wamechukua ile nafasi ambayo ilikuwa inachukuliwa na hizi nchi ambazo zimeweka vikwazo hazifanyi biashara na Urusi. Wa China ndo wamekuwa wamechukua ile nafasi, wamefunga pale. Na hii ndio sababu unaweza ukaona United States na wakawa wameenda kwa Mchina na wakampressurize, na kitu ambacho Wachina wakukipenda. Nimeanza na Janet Yellen nikasema alienda akamwambia, wakatoa vitisho kwamba sisi tunataka muache hivi, msipoacha, wakatoa listi ya mabenki kama 100 na firms kama 100, tutawekea vikwazo hawa. Kwa hiyo ametoka pale akaenda Antony Blinken. Baada ya pale tunaona alienda hata Scholz ameenda, umeona kuona ni Scholz, yani anakopo ni chancellor wa Ujerumani alienda. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni kitu kubwa kiasi gani, na ndio maana unaona wakati Putin tu yupo, tariffs zikaja pale zikapiga, yani sanctions vikatangaza vile vikwazo vya haraka haraka. Unaweza kuona sio coincidence kwamba hautaki kufuata, sisi tutakuharass kiuchumi. Kwa hiyo ni hivyo, ni mahusiano ambayo ni muhimu
Labda kwa adabu kidogo, mfano wa hichi anachokisema, juzi tumeona serikali ya Joe Biden imeamua ku propose kuimpose vikwazo zaidi ya 100 Kwenye bidhaa za magari ya umeme ya China.
Yeah, ongeza.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu magari, kampuni ya BYD ambayo inatengeneza ikiwa mshindani wa Tesla ambayo inamilikiwa na Elon Musk ambaye yuko Marekani, imekuwa inambeat Elon Musk kwenye soko.
Tesla, BYD,
Kwa hiyo sasa Wamarekani wanashindwa kushindana na Wachina kwenye tech na jinsi ambavyo soko linayapokea sana magari haya ya Kichina na hii kampuni ya Kichina. Kwa hiyo imekuwa ikikua na kumbeat Tesla. Sasa walichokifanya, wameimpose 100% ya vikwazo.
100.
Yaani maana yake unaongeza ushuru wa 100%.
tariffs,
Kwa hiyo maana yake mtu akitaka kununua hiyo gari atatumia hela nyingi sana. Sasa juzi Putin, baada ya hicho kutokea, Putin anamwambia Xi kwamba mimi naomba mje sasa Urusi mfunge, mweke viwanda vya kutengeneza magari ya EV na tutawapa tarifu ndogo. Kwa hiyo unaelewa maana yake mimi nakupa cover, Marekani kakupiga kule, lakini mimi nakupa cover uje uuze kwangu. Kwa hiyo hivyo hivyo kule ambako Urusi anapigwa kwenye ambavyo kuna mwathiri kiuchumi, Mchina pia anampa cover ya kumpa soko kama hivyo kwenye nishati ya mafuta na liquefied gas pamoja na vitu kama hivyo.
Ya LNG.
Kwa hiyo you can see kiuchumi hawa watu wanapeana pia kama mwamvuli. Bwana, mvua inanyesha huku Marekani anainyesha, China anaweka mwamvuli kwa Urusi, Urusi anaweka mwamvuli kwa Uchina. Kwa hiyo ni mahusiano fulani ambao chumi zao kuna namna wanaziprotect against western pressure kama ambavyo yeah.
Yeah. Na sorry. Na kitu kimoja kama umeongelea hiyo BYD, lakini juzi nishangaa BBC wameonyesha kwamba kampuni ya NIO haiongelewi sana, Chinese company ya NIO wametoa gari lao, ni L1 nadhani. Kwanza ukiangalia model yake ni model zile ambazo unaziona, yani ambazo ni model imedesigniwa vizuri sana.
Imenyoka.
Wakasema hii kampuni sasa hivi inashindana yani na Y1 model ambayo ni ya Tesla and the best selling, ile inayofanya vizuri latest, inashindana nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu fulani kikubwa kiasi gani, na ni kazie tu nondo kidogo kwamba hizi tariffs zimetoka kwenye bidhaa kubwa tatu.
Yeah.
Zimetoka cha kwanza kwenye bidhaa za EVs kwa 100%,
EV,
Magari ya umeme.
solar
solar 50%
Gari ya umeme, yes.
na steel.
na steel. Kwa hiyo kwenye solar huku 50%, maana yake ni nini? The cheapest, yani ile gari ya bei rahisi ya China, yani China ukiwa na dola 10,000 utapata gari ya bei rahisi ya umeme. Tuongelee BYD, unapata ile gari ya bei kama kia ST fulani hivi unakipata. Lakini ukija sasa kwa upande wa Marekani, kwa hiyo hela huwezi ukapata. The cheapest ni dola 25,000. Unaona? Average ya kupata, yani wastani wa bei za BYD ni dola 25,000. Huo ndo wastani. Yani milioni kama 60 hivi ndo wastani wa bei zao zote za magari. Lakini wastani wa Tesla au kampuni ya Elon Musk ni dola 45,000. Zaidi ya milioni 90 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti hiyo, yani nusu yake. Kwa hiyo sasa ile kiushindani ingekuwa ni kubwa sana, na kinachofanyika hapo kinaitwa protectionism policy ambayo ina miaka mingi sana nyuma. Kwa wale wanaosoma historia wanajua miaka mingi sana, wakati wa ule wa Industrial Revolution, nchi zinafanya mabadiliko ya kiviwanda, wanazalisha sukari na nini, labda tunaweza tukasema for instance labda Ufaransa alikuwa anazalisha sukari. Sukari ya Ufaransa akisema iuze Marekani, Marekani anaweka, ndo kama hizi ni mbinu za zamani sana, yani very old. Na unavyoongelea tariffs, wa China pia walipeleka kesi, Chinese walipeleka kesi nadhani ni IMF, wakawa wamesema kwamba tunataka muache hivi, tunataka na, kwamba walishtaki Marekani yenyewe na yenyewe inafanya subsidies, kwa sababu Marekani point yao kubwa, hoja yao kubwa, wanasema kwamba serikali ya China inatoa kodi, inafanya subsidies, yani yale hawa BYD ruzuku, ukija BYD wanawapa ruzuku, wanawatolea kodi, wanawatolea nini, ndio maana unaona wanauza bei ya chini.
Ruzuku. Yeah.
Lakini China wenyewe walishtaki kabla hivi vikwazo, ni kama walishtuka wakasema kwamba Marekani pia aache kufanya subsidies, ambao Marekani na yeye ruzuku yeye anaitoa katika mfumo wa tofauti kidogo. Yeye anatoa VAT, yani ile VAT inakuwa hamna. Kwa hiyo ukinunua kuna pasenti fulani kubwa sana mtu anapata punguzo. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo tu kama subsidies au kama ruzuku imefanyaje, imebadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kimekuwa kikubwa sana, na kama hivyo nielezee kama gari moja tumesema inanunua dola 20,000 ya chini. Kwa hiyo sasa hivi kwa vile Marekani kaongeza vikwazo vya dola 100, inamaanisha katika ile dola 10,000 ina maana tariff, yani ile ushuru itakuwa dola 10,000 tena.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku wanakuwa mpaka hapo yule consumer au mnunuaji, ile mantiki ya kununua cheap inakuwa haipo. Kwa hiyo tayari wale lengo ni kuwakatisha tamaa wauzaji wa Uchina.
Lengo ni kukatisha tamaa.
Kwa hiyo wataacha tena kuuza kwenye lile soko la pale Marekani, wataenda kutafuta soko jingine. Kwa hiyo unaweza ukaona unakuja kwenye solar panel wameweka asilimia ngapi? 50. Bidhaa za solar hizo solar panels na nini wameweka asilimia 50. Alafu unakuja kwenye walimalizia na steel ambao ni chuma cha
Still.
Chuma.
pua. Kile chuma kinatumika kwenye kujenga mameli, manini, wenyewe wameweka asilimia ngapi? 20 na ngapi? Na 5. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vita kikubwa kiasi gani vya kiuchumi. Lakini msisahau pia kuna electronic ya hizi za chips. Kwa hiyo nadhani tutaendelea na Brother Sky kama kuna kipengele kingine labda au
Yeah, teknolojia tutaongelea huko tunafuata.
Naomba nigusie tu kidogo.
Yeah.
Pia kingine watu wasichokijua kwamba Tesla pia anatengeneza solar panels na anauza na anainstall kwenye majumba. Kwa hiyo sio kwamba amekuwa covered kwenye magari tu, bali kwenye Tesla.
okay.
Na Tesla katika EVs nyingi is the cheapest. Ukifananisha na kuna makampuni mengi ya Ulaya na ya Uingereza, ya Marekani ambayo pia wanatengeneza EV. Ila Tesla they have the best value, it's cheaper. Ila sasa tukirudi katika hivi issue ya China, Russia na West, ukiacha kukaviana, niliongea kwenye ile master plan ya Putin ya kuiodoa, kuna kitu kimoja ambacho ni msingi sana ambacho sasa hivi wanakipata, ambayo ni decoupling kutoka kwenye SWIFT. 2014 Mrusi alivyowekewa vikwazo kwa kuchukua Crimea, walimtishia tutakutoa kwenye SWIFT. Hawakumtoa, lakini akaanza kuandaa mfumo wake mbadala wa SWIFT, na at the same time Mchina naye akaandaa mfumo wake mbadala. Vikwazo vyote vinakuja, ukisikia Iran, sio nchi yote au Tanzania au nchi yote imewekewa vikwazo, wote tunatumia malipo ya SWIFT. Kwa hiyo ukibanwa kwenye SWIFT yani kwisha habari yako. Kwa hiyo sasa hivi Marekani haiwezi kumgusa Mchina, haiwezi kumgusa Mrusi, kwa sababu ukiachia tu kwamba wanafanya bilateral trade, wanatumia mifumo yao wenyewe ambayo Iran kashaomba kujoin, Venezuela, all other countries ambazo sio marafiki wa Marekani na system yake tayari washaomba kujoin huku.
Marekani.
Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo vina faida kwa muda mfupi kwao, lakini vina madhara kwa muda mfupi kwa Marekani. Na ndo moja ya master plan ya Putin ambayo sitaki kuingia, lakini tushaongelea kwenye yale makala yetu ya master plan ya Putin ya kuiua. Kwa hiyo sasa hivi hawezi kumgusa.
Okay.
Yes.
Sawa, Henry, nataka ulifafanue hili. Niongee, kuna dondoo hapo kuhusiana na uagizaji wa mafuta.
Yes.
Kwamba uagizaji mafuta ghafi ya Urusi na China ulikuwa na thamani ya dola bilioni 60.64 mwaka jana, ulikuwa na asilimia 47 ya thamani ya mauzo yote ya Urusi kwenda China. Muhimu zaidi, Urusi ilichangia asilimia 19 ya uagizaji wote wa mafuta ghafi na China mwaka 2023 kwa kiasi, na hivyo kuwa msambazaji mkubwa zaidi wa mafuta kwa China.
Yes.
Sasa kama ambavyo umeelezea kwamba vile vikwazo vilivyotokea, hatununui mafuta ya Urusi, mtajijua wenyewe, China amekava.
Yes.
Hiyo ina madhara gani? Kwa sababu naamini nchi nyingi za Ulaya zilikuwa zinanunua mafuta ya Urusi pia.
Yes.
So China kukava hiyo ina madhara gani kwa West?
Ina madhara makubwa sana kwa sababu West kwa maana ya magharibi, Ulaya pamoja na Marekani, mpango wao ulikuwa ni kumsuffocate Urusi kiuchumi, na lengo lao walikuwa wanaamini tukimsuffocate Urusi tuta achieve objectives mbili. Objective ya kwanza, tutakuwa tumetuma lesson kwa kila mtu ambaye anataka kucheza na mfumo wa magharibi, kwamba hakuna anayeweza kucheza na mfumo wa magharibi au akafanya chochote Ulaya na tukamwacha. Lakini ya pili, ukiachana na hiyo ya kutoa lesson kwa wengine, walikuwa wanataka tu kuua uchumi wa Urusi. Yaani uchumi wa Urusi, unajua ni nchi ambayo kwa Ulaya kwanza haijichukulii kama ni sehemu, ndio maana wanasema Eastern Europe. Yaani hata wanavyoisema hawaisemi kama ni sehemu ya Ulaya.
Yeah.
Yaani kuna namna inaonekana Warusi sio watu wa bara la Ulaya.
Kama wangekuwa na uwezo wangetangaza bara jingine.
Bara lao.
Yaani exactly. Na sio tu wao wenyewe hawajioni ni sehemu ya wale, wanaona wale walaini sana na nini, lakini pia wale hawawaoni Urusi kama ni wenzao. Kwa hiyo kuna hiyo two way traffic perception, different perception ya wanavyochukuliana. Lakini at the same time, kaka Sky, sasa bwana ndugu yangu DJ Sma amesema hapa kwamba Urusi aliona kilichotokea baada ya kuchukua Crimea. Kwa hiyo alijipanga muda mrefu kabla hajaiattack Ukraine. Alijua haya yatakayotokea, na ndio maana vikwazo havijafanya kazi. Na in fact kwa sehemu kubwa vime backfire. Yaani uchumi wa nchi za Ulaya Haukui kwa kasi kama uchumi wa Urusi.
Sio huku tumeathirika.
Sasa hiki kitu kinachekesha. Yaani wewe umemwekea mtu vikwazo zaidi ya 10,000.
Unakuwa wewe
Alafu wewe uchumi wako ambaye umemwekea hiyo koki, umefunga maji yasitiririke kwake.
vinaumiza wao.
Wanaumia wao zaidi kuliko Putin. Kwa hiyo Putin na serikali yake uchumi wao umeendelea kukua. Na hizi takwimu, kinachochekesha, anayezitoa sio Mchina wala Urusi, ni IMF. IMF na World Bank.
Na World Bank
Haya ni mashirika ambayo nchi za magharibi na Marekani wana influence kubwa sana, lakini ukweli huwezi kuuficha. Yaani unajua kuna wakati tukisoma hizi takwimu mpaka unacheka kwamba inawezekanaje hawa jamaa. Na in fact inawezekana uchumi umekuwa kwa asilimia kubwa zaidi hata ile wanayosema.
kuliko walivyosema, yes.
Wao wanasema ni asilimia 3.7 nafikiri, na wana forecast utaendelea kukua kuliko uchumi wa nchi yoyote ya Ulaya. Kumbuka Ujerumani hana kikwazo hata kimoja, Ufaransa hana kikwazo, Uingereza hana kikwazo, Marekani hana kikwazo. Urusi ana vikwazo 10,000. Anawezaje uchumi wake kukua kuliko nchi yoyote ya hizi nchi ambazo hazina vikwazo? Maana yake ni kwamba kilichotokea Europe ni majuto. Na ndio maana uliona kulikuwa kuna maandamano, na kama umenotice Sky, sasa hivi tension ya nchi za Ulaya kuweka vikwazo imepungua. Wanajaribu kufanya kwa sababu za kisiasa, lakini uhalisia unawabit, na kuna baadhi ya vitu wameshindwa kuviwekea vikwazo. Kwa mfano hata hayo mafuta, inasemekana asilimia kubwa ya mafuta ambayo yanaendelea kuingilia Ujerumani na Uingereza na wanalaumiwa, yanatoka Urusi bado, yanaenda Saudi Arabia na Qatar, yakitoka pale na hata LNG hiyo gesi inatoka Urusi. Yaani ni ruti tu imebadilika. Mzigo unakwenda Qatar au unakwenda UAE, ukitoka UAE au Saudi Arabia unaenda tena Europe. Na wanafahamu, lakini hawana ujanja kwa sababu wana dependence kubwa kwenye eneo la nishati na ambalo na wao hawakujiandaa.
Yeah.
Vikwazo wao wamevikuja navyo hafla, ila Mrusi alishajiandaa muda mrefu. Yeah.
Ya, na mimi labda niseme kitu kimoja. Uliongelea bilateral, alisema aligusia mafuta specifically kwenye hiyo bilioni 240 ya bilateral trade ya China na Urusi.
Yeah.
Kwanza kilicholengwa kwenye vile vikwazo, walilenga mafuta kwa sababu vein au mshipa wa uchumi wa Urusi ni nishati, mafuta na hizo nanili.
Yes.
Nataka tusiame sana tukaingia kwenye mada ya Urusi kwa sababu lakini nagusia tu. Sasa walilenga hapa. Sasa alichokifanya Mrusi akasema mimi nauza mafuta bei rahisi sana. Akashusha ile bei akauza cheap. Sasa ikaja wale wenyewe European countries wakawa wanachukua mafuta, lakini kwenye gesi kule Nord Stream tayari imeshavunjwa. Wanachukua wapi gesi? Wakaanza kuchukua United States. Ukiangalia zile figure ndo wakawa wazalishaji wakuu, yani wauzaji wakubwa ndo wanauza ile LNG. Ukitoka pale unakuja tena muuzaji mwingine China. China ananunua wapi LNG? Kwa Urusi.
India pia
Tofauti tu ni moja. China nini, Urusi hana facility kubwa za kuiprocess ile gesi iwe kwenda kwenye LNG. Maana LNG ni liquefied natural gas kama hii ambayo tunaitumia hapa LNG. Kwa hiyo sasa yeye ndo sasa hivi anataka pia afanye mchakato ajenge miundombinu ya kufanyaje ya kuiliquefy. Kwa hiyo issue ndo ikawa iko hivyo, kilicholengwa ni kile. Na ukiangalia paka Saudi Arabia mwenyewe juzi hapa alikuwa ananunua diesel ya Mrusi. Kwa nini? Akinunua ile akaifanyia processing ile diesel ya Mrusi anapata faida zaidi kwa sababu ni cheap.
kuliko akichimba yeye.
Yes, unaweza ukapata point ambayo naiongelea. India waliulizwa kwa nini mnanunua mafuta haya? Wakasema kuna jamaa wao mmoja ndio Jaishankar akasema kwenye mahojiano ndo yale mahojiano ya tit for tat, akasema si tunanunua, mbona Europe wao wananunua, kwa nini si tusinunue?
Chuma hicho.
Na unavyoongelea India ni ma powerhouse, wana viwanda vingi, ndo nchi zinazokuwa kwa kasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini Russia economy iko afloat. Kuna sababu hapo nyingi nyingi, lakini tukirudi kwenye mada yetu kuu sasa, tunaweza tukaona China pia ni powerhouse, anahitaji sana mafuta. Kwa nini ahangaike kununua mafuta ya gharama wakati kuna mafuta ya bei rahisi yapo Russia? Tena umbali wa China na Russia ni karibu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaiona point hapo kwa nini wamekuwa sana kwenye hichi kipande. Kwa nini mafuta na ndio maana China ataendelea kununua, hatofanya walichokifanya Ulaya au nchi kama vile Ujerumani kwamba mimi at the expense of my own economy niumize economy yangu, uchumi wangu, yani niumize nisichukue hichi cha bei rahisi niende nikanunue hichi cha gharama. Na namalizia kidogo, aliongelea katika moja ya mbinu ambazo Warusi wanatumia, pia wanatumia kitu kinaitwa shadow fleets.
Yeah.
Shadow fleets ni zile meli zisizokuwa na bendera, kwa sababu meli zozote duniani zinakuwa zina bendera ambayo ya nchi hiyo inayomilikiwa. Sasa zile ni shadow fleets, yani ni kama piracy fulani, yani kama uharamia fulani, ndo njia wanayotumia. Na hivi wanajitahidi kuvichunguza, kuvifuatilia, lakini sasa ni ngumu pia, kwa sababu pia ukweli ni kwamba mafuta ya Urusi wanafanyaje, wanayategemea. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo ni kubwa sana, na mimi nilifikiria hata na sisi ndio tujifunze kwenye trend kama hizi ili kuokoa chumi zetu
Na kugusia kwenye hilo, uchumi uliokuwa unaongoza kabla hivi vita ilikuwa ni Ujerumani.
kabisa.
Ujerumani 50% ya nishati yake ilikuwa inatoka kwa Mrusi. Walivyoweka nani, walivyomwekea vikwazo, hakuna mtu aliyeumia zaidi ya Ujerumani, na viwanda vingi vimefungwa, vingine vimehamia kwa Marekani. Marekani akaja kutaka yeye ndo awe mbadala, anawauzia kwa mara ya tatu ya bei waliokuwa wananunua kwa Mrusi. Na asikwambie mtu huyo Jaishankar wakati anaongea nao anawaambia, nyinyi mnatuuliza si kwa nini tunanunua. Nyinyi sasa hivi tunajua mnanunua direct. Acha ile Nord Stream walilazimika kuilipua. Kuna Turk Stream na kuna nyingine ambayo inapitia Poland inaenda kule. Bado wananunua mafuta japokuwa yani wanashindwa kwa sababu hakuna jinsi.
Hawana namna.
Bila mafuta ya Mrusi wata collapse. Kwa sababu ndo easiest route. It's cheaper. Na uchumi wa Ujerumani kilichomfanya awe ndo number one economy in Europe, kwa sababu Mrusi alikuwa anampa gesi na nishati kwa bei rahisi. Na hiyo shadow fleet ambayo anaiongelea, hizo zote zilikuwa ni master plan ya Putin, na alishajua watanibana wapi, watanibana wapi, watanibana wapi. Na mtu akitaka kuingia details aenda akaangalia ile master plan ya Putin, utaikuta kule ana shadow fleet ambayo wameweza kutrace, lakini wakiangalia zinaenda India, zinaenda China. Unambana vipi? Kwa sababu mwisho wa siku akimbana sana India watampoteza Muhindi.
Yeah.
Kwa sababu Muhindi ana balance between West and Mrusi. Ukinibana sana mimi utanipoteza. Kwa hiyo mwisho wa siku nafika kipindi inabidi tu wawe pole. Mrusi amewapa kwa bei ya hebu fikiria Msaudia ana visima, lakini kununua gesi na diesel na nini kutoka kwa Mrusi na kuiuza it's cheaper kuliko anachokichimba yeye. Kwa hiyo Putin is very smart. Yani alikuja na mpango mkakati ambao it's working. Yes.
Sawa, tuingie kwenye teknolojia. Sasa kwa kipindi kirefu sana nchi za magharibi zimekuwa zikisema kwamba China anamsaidia Urusi katika kutengeneza vifaa vya kielektroniki ambavyo vinamsaidia kujenga silaha zake. China amekataa, amesema hawezi fanya hivyo. Tuongee kuhusiana na hii mabadilishano ya teknolojia kati ya China na Urusi yakoje?
Teknolojia niseme ziko kwa aina mbili. Kuna kitu kinaitwa dual use. Teknolojia mfano kama hii laptop unaweza ukaitumia kwa matumizi yako ya kawaida kama ninavyofanya, lakini hiyo laptop unaweza ukaitumia kwa sababu ya matumizi ya kijeshi. Kwa hiyo Mrusi na Mchina, Mchina anamuendelea kumsupport technologically Mrusi chini ya mwamvuli wa dual use. Kwamba mimi ninachompa nampa mic. Sasa kama zile mic ndo anatumia kutangaza wewe wanajeshi njooni twendeni tukapigane sehemu fulani, hayo ni mengine. Lakini of course sio kila kitu lazima kiwe wazi. Kuna Mrusi asingi support kwa sababu kuna chips and a lot of things ambazo Mrusi currently hana teknolojia hiyo. He has the tech lakini hana uwezo wa kuzizalisha na kuzifabricate. Mchina yuko vizuri zaidi, kwa hiyo anaendelea kumsupport hata kama nje hawasemi, lakini ukweli ndo wacha Mrusi, Muiran pamoja na vikwazo vya miaka yote walimnani, kila wakiangalia shahidi wanakuta kuna tech zao zimefikaje. Kuna lot of black market, kuna lot of things ambazo zinaenda behind the scene. Tukisema tuviongelea hapa tutakesha, kwa sababu kuna black marketers ambao wanauza teknolojia behind the scene. Muirani anazipata, Mrusi anazipata and the rest.
Yeah. Labda na kuongeza pia, unafahamu kwenye eneo la electronic equipments pamoja na teknolojia nyingine ndogo ndogo ambazo amezieleza Asma vizuri sana kwamba wao walipowa beat western countries ni kwamba wanauza vitu ambavyo vina double purpose. Kwa hiyo ukimwambia anauza kwa sababu za kijeshi, yeye anakataa, anasema hapana, hiki kitu pia kinatengenezea kompyuta, kinatengenezea gari. Kwa hiyo mimi nimemuuzia kwa sababu anataka kutengenezea magari. Kwa hiyo wanashindwa kuwabana vizuri. Lakini pia apart from that, China juzi hata Xi wakati anaongea na waziri wa mambo ya nje wa Uchina anasema kwamba sisi hatusupply silaha kwenda Urusi.
Kama mna ushahidi wowote unaoonyesha tumewasaidia kwa kuwapa silaha. Lakini in fact wana supply components ambazo hizo components zinatumika kutengeneza makombora, zinatumika kutengeneza mabomu, ila pia zina uwezo wa kutengeneza vifaa vingine ambavyo havihusiani na masuala ya kijeshi. Kwa hiyo ni kama jamaa wametumia kwenye sheria tunasema loophole. Yaani wao wamepita sehemu ambapo wanakutengenezea ukakasi. Huwezi kuwakamata kwa sababu otherwise Marekani angesha shawishi hata jumuiya ya kimataifa kurali na kutengeneza vikwazo kwa Uchina kwamba Uchina anauza silaha. Kwa hiyo wao walichokifanya wanacheza hapo, na 70% mpaka 90% ya vifaa hivyo vya kielektroniki ambavyo vinaweza kutengeneza, viko duo kama anavyosema Sma, vinatoka China kwenda Urusi. 90% ambavyo Urusi wanavipata wanavitoa China. Kwa hiyo you can see kwenye eneo hilo pia ile dependency ya Urusi kutoka kwa labda Ulaya imekatwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu tayari anavipata kutoka kwa Uchina, lakini pia zipo taarifa anavipata kutoka North Korea. Kwa hiyo ametafuta alternative, like, usimtoe Irani hapa. Irani pia ni mmoja wa watu ambao nchi ambayo ina partnership nzuri na Urusi. Kwa hiyo Urusi ana alternative, wamemnyima huku, ametafuta huku kwingine, na hawa kwa sababu Sma alisema wako kwenye threat pia. Yaani hizi nchi China, Irani, Urusi ni nchi ambazo zinafahamu anytime hawa West, yani wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha hizi nchi hazisogei na ikiwezekana zipotee. Kwa hiyo maana yake leo Urusi ni lazima asaidiwe a exist, kwa sababu existence ya Urusi ndio existence ya wewe, na ukimback up yeye leo atakuback up kesho. Kwa hiyo ndio maana unaona hii game ya vita ya Ukraine ni ngumu sana. Of course hatuongelee hiyo vita, lakini kwa hiki kinachoendelea na strategic partnership zinavyoendelea za chini chini between China na Urusi, Mchina hawezi kukubali Urusi ashindwe. Kwa hiyo na hiyo Mrusi manake anaitumia kama advantage ya kuendelea kuwa na silaha nyingi na kuendelea kuwa na advantage kwenye battlefield dhidi ya Ukraine.
Sababu Mchina akibaki peke yake atakuwa na nani?
Watamsuffocate.
Umeona eh? Inabidi apate mwenzie.
Yes.
Sawa. Sasa kwa upande wangu mimi tumesema tuongelee ki upande wa teknolojia in general, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo nitaanzia kwanza hapa kwenye silaha. Mrusi kama Mrusi kwenye vita vyake na Ukraine, tunajua kwamba wale ambao walikuwa wanamuuzia zile parts za kutengeneza silaha zake, kwa sababu hizi silaha ni za kisasa, kuna electronic equipment zinahitajika mule, zinahitajika zile chips, semiconductor chips zinahitajika.
Yeah. Chips, yeah.
Na kuwa tuwe wa kweli, unajua Urusi kwenye semiconductor chips hawako vizuri sana teknolojia yao, huo ndo ukweli.
Yeah.
Hawako vizuri sana, wako Marekani waliinvest sana na ile teknolojia wakaifanya siri sana. Ndio maana sasa hivi utaambiwa Russia current technology ni miaka 15 nyuma ya ile ambayo Marekani anayo. Sababu kama Marekani sasa hivi wana uwezo wa kutengeneza 3 nanometer chip, unaweza ukaona ni wapo nyuma kiasi gani China, Russia. Sasa baada ya kuwa kabanwa vile, wale masupply wote hawezi wakamuuzia moja kwa moja. Alternative ikawa ni wapi? Ni China. Na ilifikia tu walikuwa wanasema Russia wameishiwa electronic components, wanatumia components za kwenye nanili air wash za kwenye nini, kama alivyosema Mwinuka kwamba baadhi ya hizo hizo unaweza kutumia kwenye washing machine na nini, umeona, kwenye microwaves na nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Washing machines, yeah. Yeah. Laptops na nini, yeah.
Sasa mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza cha kwanza tuelezee kitu kidogo. Unavyoongelea missile, hizi precision guided missiles karibu zote zinakuwa precision guided, kwamba ni silaha za ufanisi kwenda kupiga mahala fulani. Zile zinakuwa zina component, zinakuwa zina sehemu zake. Kwanza zinakuwa zina warhead, ambao warhead ni kichwa cha mlipuko. Labda hii missile yetu either iwe ballistic missile au iwe cruise missile, itatubebea labda kilo 500 za mlipuko. Tunahitaji ikaharibu eneo fulani. Kipande cha pili sasa ndo cha muhimu ni ubongo wa missile, yani akili, sehemu ambayo ile missile inakuwa ina sensor zile kuweza kujua nipo wapi, niko sehemu fulani, kuna ma gravity sensor hapo, yani sensor ziko nyingi sana, lakini kifupi ili kila mtu aelewe tu, kuna sensor lakini na ule ubongo wa kuweza kumprocess zile information kwamba niko sehemu fulani na kuweza kutuma kule ambako zimetokea kwenye ile control center kule, sasa ambapo wameshambulia lile kombora.
Hiyo ndo sehemu ya electronic equipment sasa ambayo Russia sasa alikuwa anahitaji, na nani wa kumzalishia ni China. Lakini component ya mwisho ya missile ambayo hiyo sioni kama ina umuhimu ni propulsion au sehemu ambayo ni ile engine ya missile ambayo ndo inaisukuma ile missile iweze kwenda kule inakotakiwa kufanyaje kwenda. Kwa hiyo sasa nimeelezea hii sehemu hii ya ubongo hii. Hii ndo hapo sasa ambayo ndo computer system. Hii sasa ndo inatakiwa ifanyaje? Inahitaji hizo components ambazo sasa ndo Russia alitafuta njia, na njia kubwa kabisa kama mlivyosema 90% inatokea wapi? China. Sababu ana huo uwezo.
Yes.
Lakini sasa mtu mwingine pia kwa wale wale data zimetolewa zinaonesha wale wale ambao walikuwa wanamuuzia Russia. Unajua mfanyabiashara anachoangalia yeye ni faida.
Yeah.
Dunia nzima mfanyabiashara huwa anaangalia faida. Wale ma supplier inasemekana wanauza Kazakhstan. Nchi ya Kazakhstan imeongeza sana manunuzi ya hivyo vifaa, ambaye Kazakhstan ni jirani mwenye mahusiano mazuri na nani?
Vifaa na Urusi.
Na Urusi.
Black market.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba amekuwa kama substitute. Kwa hiyo ni kwenye sehemu ya component hapo tunaweza tukaona imekaaje hizi component za kijeshi. Labda tu shift kwenye mashirikiano mengine sasa, kwa sababu tumeshasema teknolojia.
Na pia Xi, kama umenoti juzi, Xi na Putin wamekubaliana kujenga viwanda vikubwa vya kushirikiana kudevelop silaha za kijeshi zaidi ambazo ziko more advanced, kwa sababu wao wanasema hawakatazi kushirikiana kama nchi kwenye eneo hilo.
Sawa.
Kwa hiyo hizi manake sasa hivi hizo chips ambazo anazipata kwa shida Mrusi atakuwa anazipata kupitia hayo makubaliano, ushirikiano kwamba si tumekubaliana kutengeneza makombora ambayo ni kwa sababu ya security ya hizi nchi mbili, kwa sababu Marekani anaendelea kuongeza mbinyo kwenye eneo la Asia huku kwa Uchina.
Ushirikiano.
Kwa hiyo wao wanaamini presence ya Marekani kule na issue za Taiwan zinahitaji joint, tunasema joint partnership kwenye military. Na nani ambaye anaweza kumsaidia kwenye eneo hilo? Maanake ni Mrusi akiwepo pembeni, pia na Iran akishirikiana na North Korea. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanashirikiana kiteknolojia, lakini wanaliangalia sana kimkakati eneo la teknolojia ya kivita. Yes, kwa hiyo wameonyesha hiyo desire ya kutaka kushirikiana zaidi.
Na nigusie hapo hapo katika kukazia. Unapoongelea tumesema kwamba tunajaribu kuongelea kwamba hawa watu wametaka pia mashirikiano ya kisiasa kwamba I mean ya kisilaha ni win-win. China anaweza akawa ni mzuri sana kwenye hizi silaha kama I mean kwenye hivi tunasema chips hizo electronic components, lakini ukija kwenye zile design za silaha mbalimbali au tunasema weapons race, yani makimbizano ya nani awe na silaha kali duniani, Russia na Marekani wanakimbizana hivi.
Chips, yeah. Nyingi, yes.
Ukija kwenye nani ana submarine utamkuta huyu hapa yuko hapa.
Yeah.
Kama mmoja kamzidi mwenzie, kama tuliwahi kusema kwenye zile aircraft carriers, mmoja kamzidi, lakini huyu mwingine naye atamzidi mwingine kwenye hicha hapa.
Kwenye eneo jingine, yeah.
Sasa ukiangalia katika aspect hiyo, China anajua kabisa Russia ni very superior kwenye weapons.
Yeah.
Yani ni ana silaha nyingi sana. Yani Russia amerithi ile tunasema ile nanli ile Soviet era, walikuwa na maengineers wengi sana. Kwa hiyo wazuri, kwa hiyo wamerithi ile system wamekuja nayo, na mifumo yao ya elimu pia ni mizuri. Kwa hiyo ukikaa ukaongelea silaha, tunaweza tukaona kuna hayo Kinzhal, hypersonic missile, wao ndo walianza nayo.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Marekani hana Kinzhal missile ambayo iko on duty.
Ya kwanza.
Hii iliyotangazwa juzi na Lockheed Martin, hii tunasema Mako missile ambayo itakuwa fired kutoka kwenye ndege. Hiyo ndo juzi imetangazwa, the only one. Lakini hivi vitu ukisema mtu anaweza akagoogle akafuatilia, na silaha hazina vificho, kwa sababu silaha lazima uifanyie majaribio.
Yeah.
Ukishafanya majaribio watu watajua kwamba fulani ana silaha fulani. Kwa hiyo sasa point yangu mimi ni hii hapo kwamba ili jambo China kama China, yeye kwa upande wa silaha anaangalia zaidi benefit kwenye haya masilaha ambayo Mrusi anayo. Ana ma intercontinental missile yenye range kubwa sana, ma ICBMs na nini. Kitu kingine alichogusia hapa Mwinuka alisema kwamba ukijaribu kuangalia sasa hivi wale Russia pamoja na kuwa wana shida na Ukraine, lakini kitu kinachounganisha wao na Uchina ni kimoja. China naye ana eneo lake la dispute ile South China Sea.
Yeah.
Kule kuna mtifuano sana, kila siku wanagombana kule. Na Marekani anachokifanya ni kama hivi vikwazo, lakini anaingia upande wa unakuta Philippines, Anaweka base pale.
Taiwan.
Hamna mtu anayependa kuwekewa base maeneo ya karibu na yeye. Ina maana ikitokea vita, wewe utatumia resources chache kunipiga mimi kuliko mimi nitakavyokupiga wewe. Unaona hiyo kitu ilivyokaa, kwamba ambacho anakifanya Marekani, anavyoweka hizi base karibu na wewe, yeye wewe utatumia nguvu kubwa sana kumpiga kuliko yeye atakavyokupiga wewe, kwa sababu wewe itabidi umpige kwa hypersonic missile ili umfikie yeye. Uwezi ukatuma ndege umbali wote ule, yale mandege huwa yanahitaji refueling, yawekewe mafuta na nini, which is unaweza
Ambazo nakumbuka kwenye hizo hizo military base anaweka air defense systems. Kwa maana yake wewe ukifire kombora lolote kwenda Marekani, tayari yeye ana military base iko puani mdomoni kwako. Kwa hiyo anaidetect haraka kabisa kwamba kuna hiki na anaweza hata akai intervene pale pale.
Anaizuia.
Na muhimu zaidi ni reaction time, kwamba base ikiwa karibu na wewe, una mfano kwa zile ballistic au nini au cruise, una less than 8 minutes to detect, track and shoot down.
Lakini yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo anapokuwa na base karibu, kwanza yani ni kwamba anaweza kukushambulia muda wowote, usiwe na reaction time.
Yes.
Lakini pia ni kwamba wewe your counter, sisi tayari tuna vitu ambavyo vya kuweza counter ni kwamba kujibu mapigo.
Yeah.
Tayari sisi tuna missile defense system ambazo zinaweza zikakujibu. Na kidogo nigusie kwamba alivyokuwa anaichambua missile kuanzia kwenye warhead pamoja na guidance system na the propulsion. Hakuna nchi ambayo ina teknolojia bora ya propulsion kama Mrusi. Yaani sio Marekani, sio mtu yoyote. Kwanzia ukija kwenye Kinzhal hizo, ukija kwenye ballistic, kwenye Buravan, kwenye Sarmat, Marekani satellite zake zinazopeleka vehicle ambazo zinapeleka satellite zake kwenye anga, hata za CIA, za military, wanatumia engine ya Mrusi. Mrusi yuko vizuri sana kwenye propulsion. Hata hii sasa hivi F-22 ambayo inasema ndo best nani military aircraft kwenye fifth generation, walichukua teknolojia ya Su-27 kwa sababu Mrusi ndo alileta engine za kwanza ambazo zinaitwa 3D vectoring, zinaweza zikabadilisha. Ndio maana zikawa kuna vitu kinaitwa Pugachev maneuver au kuna Cobra maneuver, zinaweza zikafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu propulsion system ya Mrusi kuanzia kwenye missile, kwenye kila kitu. Ushirikiano mwingine ni kati ya India na Mrusi, kuna kitu kinaitwa BrahMos missile, zile ni cruise missile, zote zinakuja Mrusi kwenye propulsion system yuko vizuri sana. Kwa hiyo hapo
Yeah. Speaking of hayo masilaha, juzi hiyo tuliweka hiyo story ya alivyotest Bulava missile, intercontinental ballistic
Bulava
Continental, yes.
missile, inapiga kilomita 8,000.
F8. Na kitu special kuhusu Bulava, hizo kilomita zinaweza zikapungua ile submarine. Kwa hiyo itakavyosogea zaidi ya wewe ndio inavyoweza ikakumaliza.
Yeah. Ikakumaliza zaidi.
Kwa hiyo ni strategic fulani kwamba mimi nitasogeza submarine yangu mpaka sehemu fulani, ila wewe tu usiweze kuidetect, nitakumaliza. Kwa hiyo
Now talking about submarine, ana nuclear powered submarine ambayo inaitwa Poseidon, Mrusi. Yaani hiyo kwanza, unajua ikishakuwa nuclear powered haina range, haina kiwango kwa sababu ni nuclear fuel system ina umbali ambao hauhusiani. Kwa hiyo ana torpedo ambayo ni nuclear powered. Hakuna nchi nyingine ina mbadala wake au dhidi yake. Huenda siku za mbeleni tukipata nafasi tutaiongelea, lakini hiyo ni tishio kubwa sana.
maana mada ya silaha hata tukisema tuongelee masaa 5 au 6
Yeah. Mada ya silaha tamu
Haitaisha.
hatuwezi tukaimaliza.
sana na najua wana SnS wanaipenda sana. Hii hapa ni GPS, kipindi kipya kabisa hapa SnS. Tunazungumzia masuala ya geopolitics na leo mada kuu ni ushirikiano kati ya China pamoja na Urusi. Nipo DJ Sma, Henry Minuka pamoja na Ali Masubi. Tunapata break fupi tuwe pamoja kwenye session ya pili. Hii bado ni mada moja, hatutaki iwe ndefu sana ikuchoshe. Tukutane katika part 2 ya mwendelezo huu wa ushirikiano kati ya China pamoja na Russia. Tumezungumzia kiuchumi, kijeshi kidogo, lakini tumezungumzia pia kibiashara, teknolojia.
Teknolojia.
Kuna maeneo mengine pia ushirikiano huu upo na una maana gani, na vile vile tutaenda ndani zaidi kuzungumzia vikwazo na namna hizi nchi zinavyo vikwepa na ni vikwazo vipi labda mwana SnS natamani kujua Marekani ama nchi za magharibi zimewapa vikwazo vipi zaidi hawa maadui zao. So tukutane kwenye part 2.
Get in the know, come on and get